Yao lazima uchunguze katika maandiko mengine ambao si kwa leo. Nafikia wale walikuweko wakati Matthew walifundisha walipata hiyo elimu. So lazima uchunguze kwa maandiko mengine. So Genesis mpaka Malaki ndio habari za huo wokovu. Genesis mpaka Malaki, anaposema kwa habari ya wokovu huo, manake ni Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, ndio habari za wokovu huo. So manabii walitabiri kwamba hayo mambo sio kwa ajili yao tu. Manabii walitabiri kwamba hayo mambo si kwa ajili yao tu, bali ni ya baadaye. Manabii walitabiri kwamba hayo mambo sio kwa ajili yao tu, bali ni ya baadaye. Walipokuwa wanatabiri, walitabiri kwamba ni ya baadaye, si kwa ajili yao tu. So mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo kuhusu wokovu. Mambo kuhusu wokovu. Mambo hayo manabii wanatamani kuyachungulia. Mambo kuhusu habari ya wokovu. Mambo kuhusu habari ya wokovu. Yes, mambo kuhusu habari ya wokovu. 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 Yes, mambo kuhusu habari ya wokovu. Yeah. So,
Hebu rudia hiyo point.
nianzie wapi?
Manabii walitabiri.
Aha. Ehe. Manabii walitabiri kwamba hayo mambo sio kwa ajili yao tu. Manabii walitabiri kwamba hayo mambo si kwa ajili yao tu, na tumeiona kwenye First Peter chapter 9 mpaka verse 12. First Peter chapter 1 9 mpaka 12. So manabii walitabiri kwamba hayo mambo si kwa ajili yao tu, bali ni ya baadaye. Bali ni ya baadaye. Ehe, nafikiri hapo tuko sawa. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo kuhusu wokovu. Nafikiri hapo ndio nilifikia. Mambo kuhusu wokovu. Mambo kuhusu wokovu. Niseme hivi, dada yetu Yvonne, huyu dada ni ndani yake angetamani sana kujifunza haya mambo vizuri. So ni ombi langu, ndugu kama ndugu Joshua, ndugu Manzi, wale ambao mmeelewa zaidi, ukipata nafasi, mfano ibada ikiisha, ni ombi langu kwamba mnaweza kuwa mnampitishia polepole. Maana tunajua ni mambo ambayo anayaona tu, anayaona, na ni mtu ambaye angetamani kabisa hiyo Biblia inaposomwa, yani kwa utaratibu fulani. Unaelewa? Yaani kupitishiwa kwa shule pole pole. Maana wakati mwingine unaweza kuta kwamba ni kama tunakimbia wakati ambapo yeye anakufuata nyuma. Yaani unakuwa umekimbia mbio na anakufuata nyuma. Anahitaji taratibu fulani. Na unajua hapa mfano sasa kuna watu hapa wamekaa katika haya mambo, hata ukikimbia mnaambatana na nipata wanakaja hapo haraka maana wamejifunza kwa muda. So yeye ni mtu ambaye anatamani ndani yake kujua mambo haya zaidi. So chukueni wa msiko. Chukueni wa msiko, ibada ikiisha mnaweza hata kama mnaweza paki only 10 minutes imetosha ili asichelewe sana. Hiyo 10 minutes una Mungu awape ratiba, awape namna kumsaidia. Kumsaidia msingi mzuri, yani kutokea nyuma. Unaelewa kwa habari za topa nini na nini mambo kama yale. Atashika na ataandika. Mtu akushika na anaweza andika hata. Unajua kuna mtu unaweza mfundisha kitu akakuelewa na akaenda akaandika. Unaelewa? Kuna mtu unaweza, mimi vitu zingine naweza sahau haraka, lakini nikija kwa suala la hii Wacha niseme nimepatikana mahali sina kalamu, sina karatasi. Na unasema mambo ambayo we ufunuo, yani unafunua kabisa mpaka naona kabisa ukweli. Mambo hayo huwa na kiramu hapa, naweza enda kwa nyumba nikaandika peji ngapi? 2, 3. Hayo mambo ulionifundisha. Haleluya. Ya huwa nazingatia sana. So na ombi langu kwamba mfanye hivyo. Yafanyeni hivyo. Fanya hivyo, itampendeza Mungu zaidi. Dada mzuri, dada ambaye angependa sana kushikilia pale. Wewe nafikiri mnanielewa. Penye tuko saa hii, tuko juu, tuko mbali, sasa tunamwacha nyuma. Si vizuri apaki na maswali na huyu dada anakuja mapema by the way. Huyu dada unajua amekuja hata last Sunday alikuja, Sunday alikuja mapema sana. Mliingia, alikushinda ama wewe ndio ulitangulia? Ulimpa. Na Joshua amekuja mapema. Anakuja mapema sana. Anakuja mapema, ana bidii, anatamani ndani yake. So tafadhalini na waombeni, mwekeni kwenye tarasa, mwekeni kwenye tarasa. Kuna mambo ambayo anataka kwanza yakiingia ndani yake, mtiririko utakuwa mzuri na itasaidia. Na hivyo ndio tutakuwa tunafanya mara mingi. Kuna watu ambao wakija lazima watakuwa na wanafanywa hivyo. Nimeshaikuwa kwa grupu la Mzee wa Neema. Ilibidi ya form tena grupu lingine, maana realize kwamba kuna watu wako wengi kwenye group na kuna watu ambao wameingia kwenye group katikati wakati ambapo wengine wamejifunza. So ilibidi atengeneze group lingine. Sikumbuki vile alisema, aliliita lile group, lakini ilikuwa kwamba ilikuwa ni hiari ya mtu kuingia mwenyewe. So unajua group linatengenezwa alafu link inapeanwa. So inasemekana kwamba wewe ambaye ndani yako kuna mambo ambayo ungetamani kujua ya nyuma, maybe kwenye group fundisho la toba limefundishwa na huku mbele watu wamesama kabisa, wamesonga zaidi. So wewe mwenyewe kama ndani yako unasikia kujifunza kuhusu toba, ujifunza nini maana ya toba, maana yake nini nini. So mwenyewe unaenda kwa post link una join. So chenye kinatumwa huko ni kile kimetangulia, ndio sasa utakuwa kwa magrupu sasa, utakuwa kwa magrupu maybe mawili. Kuna grupu la watu ambao unajua kwenye kanisa hatuko level moja, imani moja, lakini ikija kwa kujua hapo kuna tofauti, tunatofautiana. Kuna mtu ambaye amejua kiasi hii, mwingine amejua hivi. Si ndio kuna kusaa mara 60 inaanzangaje? Mara 30 sijui wapi wapi. Wale wakati anasemanga sijui kuna yule alisaa mara 60 sijui mara 30. Huo kusaa si mbegu ya kusaa hii, alikuwa ni ukuaji. So kuna mtu ambaye amesaa ndani yake, amefikia ako kwa 30, mwingine ako kwa 60 na kuendelea. So inakuwa hivyo. Na sasa unajua kanisani hatuwezi tukafanya hivi ati mtu akija kanisani hajaokoka ati tunaanza fresh. Itafika mahali, haya mambo mnukuu vizuri kabisa. Itafika mahali tutakuwa na matarasa hapa ndani. Tutakuwa na matarasa ya watu ambao wanafaa waanze square zero. Kutakuwa na watu ambao square hiyo ya kwanza wameelewa, wendo wameshaifundishwa mahali, lakini huku katikati kuna vitu vinawakanganya pale. Kuna watu ambao level ya tatu ni mtu ambaye Paulo anazungumzia kwamba anazungumza plainly pasipo chenga. Haleluya. Akisema anasema mambo wasiwasi na watu wanamuelewa. Unajua kuna mtu ambaye ukisema mambo wasiwasi hata kuelewa. Anasema yani unamaanisha dhambi hakuna duniani. Si unaona amechaelewa kile nimesema, si ni kweli? So kuna wakati itafika takuwa na matarasa ya kulingana na levels. Hii ni chuo, hiki ni chuo cha Kristo. Haleluya. Siku zijazo mbele tutakuwa na haya mambo. Tutakuwa na chuo hapa. Tutakuwa na chuo hapa. By the way, takuja kufika mahali pia takuwa huenda takuja kuwa na shule yetu ya kufundisha Bible. Kufundisha Bible. Tunafanya hivyo kwa ajili ya tamanio ya mioyo yetu kwamba watu wengi wajifunze. Haleluya. For example, kuna mtu haelewi kitabu cha Mwanzo. Sasa hata ukihubiri huku mbele ajui kitabu cha Mwanzo, Hana msingi, mtu ambaye anapepetwa pepetwa. Kuna dhambi iliingiaje duniani? Hivi vitu watu wanafaa wajue. Mtu anafanyikaje atende dhambi? So kwa tangu yani unatoka Musa. Yesu alianza toka Musa. Tunda kandi lilikuwa linakuliwa, nyoka maanake nini, mtu wa uzima nini na nini, mambo kama yale. So utakuwa siku moja huku mbeleni takuja kuwa na shule kubwa hapa. Nikisema hapa ina maana kwamba kanisani, si mjengo. Huenda takuwa kwa mjengo mkubwa zaidi ya huu. So watu watakuwa nakuja, takuwa na chuo, huenda hatujui vile takuwa na huo mwelekeo, takuja kuwa na mwelekeo ulio mzuri sana. So na shida nikiwaambia mjifunze kwa bidii, mjifunze kwa bidii, mjifunze kwa bidii, mtakuwa walimu. Hakuna mwalimu taenda kutafuta nje akuja kufundisha watu Biblia hapa, ni nyinyi mtakaofundisha. Haleluya. So itakuwa ni special. Hizo zinakuwa ni shule special, na kuna watu watakuwa wanatoka hata wanakuja kukamp. Mtu anatoka Mombasa kula anakuja kufanya camp ya miezi kadhaa. So manake kutakuwa na mahitaji na nini na nini, na huenda kutakuwa na fee kiasi. Haleluya. Maana lazima wakule, lazima waoke, lazima fae na ajifunze. So ni vitu ambavyo tutakuja kuvifanya siku zijazo. Ni maono yetu. Haleluya. Ni mambo ambayo tutakuja kuyafanya. Mambo ambayo tutakuja kuyafanya. So mtakuwa walimu bora zaidi. So mnafaa mjifunze zaidi kwa bidii. Unajua mchungaji anafaa afike mahali akilea watu wamekuwa, mchungaji anaweza kuwa ameenda siara zingine, anajua darasa linafanyaje? Linaendelea. Watu wanafunzwa vyema. Kutakuwa na maswali, watu wauliza maswali wajibiwe vile inavyostahili. Haleluya. So wacha ikae hivyo. Kristo ni mwema. Kristo ni mwema. So siti kuomba kwa bidii kwa ajili ya mambo hayo kutimizwa. So kwa kifupi, malaika hawajui habari za wokovu. Kwa kifupi ni kwamba malaika hawajui habari za wokovu. Malaika wanajifunza wokovu kwa wanadamu. Tumesema hivyo. Tunaona kama dada anaposikia malaika hawajui kwa habari za wokovu anaweza kuwa na swali. Maybe ameshawahi sikia kwamba malaika ndio Mungu anawatuma, ndio nini na nini, ndio kila kitu. Sasa unafikia hapa kuna watu ambao story kuhusu malaika tumekusia kusia si mara ya kwanza, si ni kweli? Kuna siku tulijifunza malaika Mungu sijui na nini, hilo somo tulijifunza tukaona malaika vile walivyokuwa na operate, walipokuwa na operate. So ni hivyo. So tunapowataja wewe una aliyekuweko mwanzo anakuwa anaelewa. So kwa nini malaika walitamani kuyachungulia? Ni kwa nini malaika walitamani kuyachungulia? Ni kwa nini malaika walitamani kuyachungulia? Kwa nini? Kwa sababu manabii walikuwa wakiyachunguza chunguza na kuyatafuta tafuta. Mtu anaweza kuuliza kwa nini hao malaika walitamani kuyachungulia? Ni kwa nini walitamani kuyachungulia? Mjibu kwamba ni kwa sababu manabii walikuwa wakiyachunguza chunguza, walikuwa wakiyachunguza chunguza na kuyatafuta tafuta. Hiyo ndio ilisababisha malaika walitamani kuyachungulia, maana na wao pia walitamani kuyajua mambo haya. Nafikiri ukikaa na mtu sana, kuna wakati mwingine akifanya mambo, kuna vitu anaweza kuwa anafanya unataka kuchungulia ujue anafanya nini, anafanya nini. Anajificha ficha lakini umuoni vizuri. So manabii walifanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya lakini haikuwa inaleta mwanga. So walikuwa hawana utimilifu wa wokovu. Manabii walikuwa hawana utimilifu wa wokovu huo. Manabii walikuwa hawana utimilifu wa wokovu huo. Manabii walikuwa hawana utimilifu wa wokovu huo. Hawa walihubiri kama ahadi, lakini hawakujua itatimizwa lini, lakini wakaambiwa ni siku za baadaye, siku za mbeleni. So nabii angekuambia kwamba ati itakuwa mwaka fulani mambo haya yatatimia. Hapana. Nasema hivi, walikuwa hawana utimilifu wa wokovu huo. Unajua siku hizi bwana watu ni funny sana. Unasikia tu 2020 fulani rapture itafanyika tarehe fulani, Na siku yake itakuwa siku fulani. Nyinyi mnatoa, watu wanatoa wapi kusema mambo haya? Manabii hawakusema mwaka. Unajua leo nimeshaikakaa na ubiri tu. Kuna vile wanafanya hesabu kutokea kwa Danieli. Wanafanya hesabu alafu anakuambia, anafanya hesabu mpaka anakuambia Yesu, kukuja kwa Yesu. Kukuja kwa Yesu sasa kumalizwa kwa dunia hii kila kitu Yesu akuje. Anafanya hesabu mpaka anakuambia range. Mimi nakumbuka huko nyuma tulikuwa tuna range ilikuwa 2000 and kitu, 2000 and kitu. Lakini hiyo range mimi naona ilipita tu. Ilipita. Hiyo hesabu ilikuwa ya uongo. Wewe huwezi fanya hesabu ya hii dunia kuisha. Kuna vitu usijisumbue navyo. Haleluya. And si rapture inaweza tufanya mahesabu kutoka mwaka huu mpaka mwaka huu, inakuja miaka fulani, chumulisha unapata hii. So unakumbuka, na hata kuna mwingine simtaji, alisema 2030 kuna kitu kinaitwa Vision 2030. Na waambieni Vision 2030 hakuna kitu kama hicho. Yesu atakuwa Yesu atakuja between. Atakuwa ameshakuja, manake watakuwa wapi wakifanyia hiyo Vision 2030? Maana sisi kanisa litakuwa tumeondoka, watakuwa wamepaki wenyewe. Na mwingine na akasema, akahubiri kwa bidii akasema, na Yesu anisaidie nimtafute, sijui naweza mpataje huyo mchungaji. Alikuwa akikujanga hapa wakati mwingine na mke wake na watoto. Akasema kwamba yeye alisema 2024, na ni vitu walikuwa wanahubiri kwa runinga. Alisema 2024 Yesu amemhakikishia kwamba atakuwa anakuja rapture na hii dunia itakuwa imeisha. Na akasema haya mambo ninayahubiri kwa spika kwa bidii sana watu wayajue, na ninawahakikishia 2024. 2024 tumechungulia. Si tuko 2022, bado tu miaka mingapi?
Alisema 23.
Alisema 2023.
Alisema 23.
Na tuko 2020.
22.
So tumechungulia 2023.
Akasema rapture itakuwa ime hata yeye atakuwa.
Imefanyika. Badala ya kuanza kujisumbua na haya mambo, afadhali utulie tu. Haleluya. Mimi nasisitiza kusema kwa habari za hii dunia kuisha, wewe si la kwako kujua. Wewe kaa katika penzi la Mungu, fanya kusudi la Mungu, timiza kusudi la Mungu. Wewe ukifikia mwisho wa kusudi la Mungu, umefanya kile Mungu alitaka ukifanye, alafu wewe ondoka, achia wengi. Naposema ondoka, sijasema uresign kuhubiri injili. Umesikia kwa nikisema uresign? Kama kuna kitu ambacho hufai kufanya ni kusema kwamba injili imefika mwisho, resign, ati retire. Injili haina retire. Ndugu Mazi walisema kitu hapa, nimekikumbuka. Wakati mwingine kuseeka sana mpaka ujikute umeanza kusumbua. Umerudi kama mtoto mdogo. Peta, niende kwetu. Si kwani vibaya? Unajua wakati mwingine unaona shosho ana miaka 100, anakunia pale, anakojoa pale, analeta msiko mkubwa na mkimes anawapika laana. Huyu alafu unasikiaje? Shosho wetu tumuombe aendelee kuishi. Hata si kuomba. Shosho ni mgonjwa, anafaa aende hospitali ashughulikiwe nini. Mtu tayari hata miaka shosho mwenyewe tu anafaa hata kama ni kukaa asemeje. But by the way, Sister Mili, kama utafika mpaka uanze kutusumbua.
Ni vibaya.
Wewe mwenyewe unafaa ujue nimefika sasa naweza ondoka sasa.
Wache tu niombe.
Kubali uondoke kama hebu ona, si ukiwa mdogo ulipanguswa.
Tena huko hapana.
Ulikuwa unaona aibu? Hapana. Sasa umefika mahali ukakuwa mtu na kiburi cha kwako, ukatembea ukitudharau na nini na nini, alafu sasa usee umekupata na kamkongojo. Sasa yanapita tu. Unatolewa nje kuota jua, unarudishwa. Wewe huoni wewe umekuwa mzigo mkubwa kwa watu?
Sana hata watakutoroka.
Na kabisa hata ukiangalia hakuna hata uamini vipi. Huo mwili huwezi ukarudi kija. Zaidi yote unaendelea kufanyaje? Si tupate tu mtu ambaye anasema kwamba mimi nimefika. Maandiko yanasema Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Bwana akalala. Haleluya.
Umefanya kazi nzuri. Hata ni speda. Lakini usitu wake wakati ambapo bado tunaona una nguvu na unaweza hubiri. Nafaa wakati tunaona maji kweli hata wewe mwenyewe. Hata unaweza kutuita, si ni kweli? Kama unataka kutuita tuite. Halafu tuambie wenzangu, mimi nawashukuru sana, tumekaa nanyi duniani kwa vizuri sana.
Nataka
Sasa naona kwamba nimefika mwisho wa kukaa duniani. Nimeamua sitaki kuendelea kupita hapa. Nataka kukaa pamoja na Baba. Nataka kumuona Baba face to face. Kwani utaenda?
najisalimisha roho safi, anajisalimisha
Eh? Alafu tena usikufe kwa aibu. Unajua kwa unajiaria kwa nguo, huyo ni vifo. Unajua kuna watu wanakufanga vifo vya aibu.
mbaya sana
Mtu ameseka mpaka anajiaria pale. Wewe unaelewa mtu kuenda kupangusa chafu za mtu ni ndio mtu akasema uchafu nataka wenyewe, ule ufundo. Wewe unafikiria nani atakufanya haya mambo? Haeri jisalamishe. Hata wakati utaenda kulala hapo uende sala.
kabisa.
Na sisi pia tusilie. Sasa tunalia nini? Ndugu amejisalamisha vizuri. Tunabaki na historia kwamba hakutusumbua. Wewe unaelewa, hata chukulia mama yako, baba yako akifika hiyo area ati unampangusa, unampeleka nje, si watoto wote watafanya, watu watakula kona.
Ai, wachache, mmoja tu.
Haya. So manabii walikuwa wanatafuta tafuta wakasababisha malaika nao hawakuelewa. So ufahamu, hawakuwa na ufahamu wa utimilifu wa wokovu huo. So malaika hawafahamu wokovu nje ya wanadamu. Malaika hawafahamu wokovu nje ya wanadamu. Malaika hawezi akafahamu wokovu nje ya mwanadamu, hawezi. Aha. Malaika anazungumza na Yusufu kuhusu mimba ya Mariamu ambayo alikuwa nayo tayari. Malaika walizungumza na Yusufu kuhusu mimba ya Mariamu ambayo alikuwa nayo tayari. So wakati ambapo Yusufu anataka kumtoroka Mariamu, tunaona kwamba tayari Mariamu alikuwa na mimba. So kwa sababu Yusufu alitaka kukimbia mimba hiyo, ilibidi sasa Mungu aingilie kati. Haleluya.
Amen.
Ilibidi Mungu aingilie kati. Maana Mungu alikuwa anajua kwamba ni kupitia Yusufu na Mariamu Mwokozi atakapozaliwa huyu Mwokozi atalindwa. Haleluya.
Amen.
Ona, Mariamu peke yake angepata hiyo mimba. Hebu ngoja, mwanamke anaweza pata mimba kama hana mume karibu?
Hapana,
Eh?
hapana.
Ndio mtoto anahitaji baba wa mwilini eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Yeah. Mungu si mjinga kuingilia kati kwamba Yusufu asiende.
Ingekuwa hivi.
Yeah. Yeah. Yusufu alihitaji, ili Mungu kulinda heshima ya Yesu na Mariamu, alihitaji nani? Mpaka Yusufu akue. Sasa Mariamu apatikane tu ana mimba hivi hivi tu, angalau Yusufu alikuwepo.
Eh,
Eh? So Yusufu alipotaka kuingilia, Mungu akaingilia nini? Kati. Kwa kumtuma malaika afanye nini? Kwa kumtuma malaika. Soma hiyo Matthew chapter 1 20, chapter 1, Matthew chapter 1 verse 21. Ilibidi Mungu aingilia kati kwa kumshirikisha malaika pale. Ehe.
21 anasema hivi, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yeah. Hiyo ni Matthew 1:21. So malaika ni mfululizo, yani ni muktadha. Malaika amemwambia usihofu kukimbia mimba hii. Imetokana na kuweza wa Roho. Na Mungu ana kusudi la hii na hii na hii. Sasa kuna shida mahali ilitokea, utaka uone ufahamu wa malaika. Kila malaika au ujumbe kila ambacho malaika walisema au ujumbe waliousema kwa ujumbe aliousema kwa Yusufu, hilo ndio linaitwa neno la hekima, neno la hekima. Yaani hicho chenye Yusufu alisema kwa kila malaika alisema kwa Yusufu ndio kinaitwa neno la hekima, neno la hekima. Huo ujumbe ambao malaika amesema kwa Yusufu ndio neno la hekima. Hilo ndio neno la hekima. Hilo ndio linaitwa neno la hekima. Neno la hekima. Mnauitanga, wengi wanaita unabii. Kuna wale wanaita unabii, lakini neno la hekima. So tuelewe linapokuja swala la hekima, malaika wanaweza kukuambia kila kitu. Aha. Linapokuja swala la hekima, tuelewe kwamba malaika wanaweza kukuambia kila kitu. Malaika ana uwezo wa kukuambia mpaka unachokifanya. Malaika ana uwezo wa kukuambia unachokifanya. Hata malaika anaweza kukuambia vile ulitoka kwako mpaka ukafika hapa, ulikutana na nani, ulisema nini na yeye. Hayo mambo ana huo uwezo wa kukuambia. Anaweza kukuambia mpaka hicho unachokifanya. Neno la hekima. Neno la hekima. Anaweza kukuambia uko wapi. Huwezi kujificha, atakwambia mpaka penye upo. So lakini kwa suala la wokovu hawajui chochote. Kwa suala la wokovu malaika hawajui chochote. Lakini kwa habari za neno la hekima atakwambia uko wapi, unafanya nini. Atakwambia hata mambo ambayo yatafanyika kwako kesho. Atakwambia. Lakini kwa suala kuhusu wokovu hapo hajui chochote. So tunagundua kwamba malaika siku zote walipohusishwa na habari za watoto walikuwa wanasema jina la mtoto. Mara mingi unaposoma habari za malaika walipokuwa wanahusishwa kwa habari za watoto, walikuwa wanasema jina la mtoto. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hapa si ndio wanasema mtoto huyo ataitwa nani? Si hao ndio wamesema? Ni nani walisema mtoto huyo ataitwa Yesu? Ni Mungu? Si Mungu alisema. Ndio sababu jina la Yesu sio letters. Hapa malaika amesema mtoto huyo ataitwa nani? Yesu. So jina hilo lilikuwa ni utambulisho hapa duniani. Lakini sisi tunajua kuna kitu ambacho Mungu amekifanya. Jina la Mungu ni kazi timilifu ya Yesu Kristo. Ni kile ambacho amefanya kwa kumtoa Kristo kufa na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
So jina la Mungu, yani jina la Mungu wetu ama jina la Yesu si letters. Ni kile ambacho amefanya nini? Amefanya. Ndio kinaelezea jina lake. Si nini, sio letters. Sio letters. Hata wakati Yohana Mbatizaji, malaika alifanyaje? Alipeana jina. So walihusika kwa kupeana jina. So Mungu apeani majina. Wewe ukianza kuomba Mungu akupe jina la mtoto, wewe bwana, Mungu atakupa jina la mtoto wako. So malaika walikuwa wanatoa taarifa kuhusu wokovu, lakini si kuhubiri wokovu. Walikuwa wanatoa, maana hapa anasema Matthew 1:21, naye atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye, unaona, maana yeye ndiye atakayewaokoa. Anatoa taarifa kuhusu kile ambacho kitafanyika mbele, atakayewaokoa. So alikuwa anatoa taarifa kuhusu wokovu. Alikuwa anatoa taarifa kuhusu wokovu. So tunaweza tukawafanya nini? Tunaweza tukawasahihisha malaika linapokuja swala la wokovu. Tunaweza tukawasahihisha malaika linapokuja swala la wokovu. Maana hawajui. Mtu ambaye hajui wokovu lazima utamsahihisha akikosea, unamsahihisha. Tunaweza tukawasahihisha malaika kwa linapokuja kwa swala la wokovu. Maana mfano anaposema ni yeye atakayewaokoa watu wake. Maana malaika ametumiaje? Ni yeye atakayewaokoa watu wake. Malaika hiyo ni statement ya malaika, watu wake. Maana yake ni nini? Ni Wayahudi tu ambao Jambo hilo lilikuwa la malaika, yani statement ya malaika anaposema ni yeye atakayewaokoa watu, anasema hivi, anasema maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake, watu wake. So anamaanisha ni Wayahudi. Si Yesu alikuwa Myahudi, eh? Yesu ni Myahudi huko. So watu wake anamaanishaje? Malaika anamaanishaje? Ni Wayahudi peke yao watakaookolewa na nani? Na Yesu, watu wake. So anamaanisha jambo hilo lilikuwa la Wayahudi na si la kwetu. Katika Biblia toka mwanzo, kutoka mwanzo na nyaraka, hatuoni kwamba Yesu alikuja kuwaokoa Wayahudi peke yao. Haleluya. First John chapter 2 verse 1 mpaka verse 12. Naweza somewa? John, First John, Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 2:1 mpaka 2. First John chapter 2 1 mpaka 2.
Anasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Za dhambi zetu na soma malizia.
So wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
So kuna dhambi zetu na za ulimwengu wote. So Yesu ni kwa ajili ya wote. Haleluya. Yesu ni kwa ajili ya wote. So hapo si Wayahudi tu, si atakaokoa watu wake. Ni kuokoa ulimwengu wote. So malaika alipokuwa anaongea, malaika alipokuwa anaongea kwa habari ya watu wake tu, elewa ufahamu wake ulifika pale. Malaika alipokuwa anaongea kwa habari ya watu wake tu, manake hapo ndio ufahamu wake ulikuwa umefikia. Hakuwa na ufahamu kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu wote. Yaani ufahamu wake ulikuwa tu pale. So malaika aliongea hivyo kwa sababu Yusufu alikuwa Myahudi. Kwa nini malaika aliongea hivyo? Ni kwa sababu Yusufu alikuwa Myahudi. Na tena kulingana na ufahamu wa Yusufu. So malaika alisema hivyo pia kulingana na ufahamu wa Yusufu. So inawezekana kwamba Yusufu alikuwa amesoma kutoka Genesis mpaka Malaki, lakini ufahamu ambao Yusufu alikuwa nao ulikuwa ni kwamba Yesu atasaliwa, lakini ataokoa Wayahudi peke yao. So malaika alizungumza kutokana na ufahamu aliokuwa nao Yusufu. Haleluya. Angeenda zaidi ya pale. So jina la Yesu linatumika kwa kuokoa, sio kuua. Maana anasema naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa. So jina la Yesu linatumika kwa kufanyaje? Kuokoa. Jina la Yesu linatumika kwa kuokoa, sio kuua. Jina la Yesu halitumiki kwa kuangamiza. So ukisikia mhubiri, nimeona mhubiri wapi? Kuna mhubiri nilimnukuu mahali akisema, hata Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Wachawi lazima wakufe. Hao ni maadui wetu, lazima wakufe, waondoke miongoni kabisa, waondoke katikati yetu. So anaomba Bwana, anamuomba Mungu kwa jina la Yesu ati anaua mchawi. Hapa yeye huwa anasoma maandiko gani? Yesu alikuwa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kuokoa. Jina lake ni kwa ajili ya kufanya nini? Kuokoa. So,
Alafu ukisoma hiyo Musa alisema usimwache mwanamke mchawi aishi. Alisema apigwe mawe mpaka akufe. Hakusema mumuombee akufe.
Yeah.
Kwa hiyo kama kweli unatimiza kile ambacho Musa alikisema, chukua mawe nenda sio ukampige, wachana na maombi.
Yeah. Wachana na maombi. Hallelujah. Wachana na nini? Na maombi. So Yesu alituokoa toka kwa dhambi zetu. Yesu ametuokoa toka kwa dhambi zetu. Na hajasema dhambi za Adamu. Hakusema dhambi za Adamu. Yesu ametuokoa kutoka kwa dhambi zetu, sio dhambi za Adamu. Angesema Yesu alituokoa kutoka kwa dhambi za Adamu, dhambi zetu. John chapter 1:29. John chapter 1:29 nasemaje?
John 1:29 anasema hivi, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Sana hata Yohana anamsahihisha nani? Malaika. Malaika amesema atawaokoa watu wake tu, lakini Yesu anachukua dhambi za ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu sio ya Adamu. Dhambi ya ulimwengu sio ya nani? Ya Adamu. Hivyo malaika amesema dhambi zao na Yohana amesema dhambi ya ulimwengu. Haleluya. So sio tu dhambi za Wayahudi, bali ni dhambi za Wayahudi pamoja na ulimwengu wote. Haleluya. So Yohana yuko sawa kwa sababu ni mwanadamu. Yohana yuko sawa kwa sababu ni mwanadamu. So tulikuwa na dhambi nje ya Adamu. Sio vyema kusema tunayo dhambi ya Adamu. Tulikuwa na dhambi nje ya Adamu. So sio vyema kusema kwamba unayo dhambi ya Adamu. Nawaambia mambo haya kama ndoto, lakini utayakuta mahali. Utaambiwa siku moja, dhambi tuliyo nayo ni ya Adamu, tulirithi dhambi ya Adamu. Mimi nakufundisha wewe, kama utaungana na huyo mtu basi au kunisikiliza vyema. Tulikuwa na dhambi nje ya Adamu. Sio vyema kusema sio vyema kusema kwamba tunayo dhambi ya Adamu. Hatukutenda dhambi katika Adamu. Hatukutenda dhambi katika Adamu. Mtu akitenda dhambi ni yeye amehubiriwa injili kivyake na akakataa hiyo injili. Usianze kumhusisha Adamu kwa mambo yako. Adamu alikataa, wewe kubali. Kama baba yako hapa duniani, baba wa mwili, alikataa injili, wewe chagua kuamini injili. Haleluya. Matthew 26:28. Matthew 26:28.
Matthew 26:28 anasema hivi, nao walipokuwa
Naona Judy, nikusomee, nimekuacha nyuma. Eh? Nimesema tumeanzia John chapter 1:29, amesema dhambi ya ulimwengu na sio ya Adamu. Tukasema malaika amesema dhambi zao na Yohana amesema dhambi ya ulimwengu. So Yohana yuko sawa kwa sababu yeye ni mwanadamu. So tulikuwa na dhambi nje ya Adamu, sio tulikuwa na dhambi nje ya Adamu. So sio vyema kusema tunayo dhambi ya Adamu, hapana. So hatukutenda dhambi katika Adamu. Hatukutenda dhambi katika Adamu. So Matthew 26 28.
Matthew 26:28, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ajili ya nini? Ya wengi. Anasema kwa ajili ya wengi, sio mmoja. Haleluya. So dhambi za ulimwengu wote sio Adamu. So ni kwa ajili ya wengi. Angesema kama ingekuwa ya Adamu angesema hii ni damu yangu imwagikaye kwa ajili ya dhambi ya nani? Kwa ajili ya Adamu ama kwa ajili ya dhambi ya Adamu. Lakini kwa ajili ya wengi, maanake mtu anatenda dhambi kutokea ndani mwenyewe. So
Hata hiyo John 21 angesema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya Adamu. Hakusema ya Adamu.
Hakusema haichukue, very good. Hakusema ichukue dhambi ya Adamu. So hatujarithi dhambi ya nani? Na pia Yesu leo si mwana kondoo. Kwa pamoja, jina mwana kondoo lilitokana kwa culture ya Wayahudi, maana walikuwa wanatumia kondoo kama walitumia wanyama kwa ajili ya dhambi, kutoa dhambi ama kufunika dhambi. So ni lugha ambayo Yohana ametumia makusudi kabisa kwa ajili ya kumwelezea kile ambacho Mungu atakifanya. Haleluya. So wewe ukianza kusema mwana kondoo tunakuomba, wewe ni Mungu wetu. Yesu si mwana kondoo bwana.
Si kondoo, na hajawahi kuwa kondoo.
Ilikuwa ni lugha ya picha kwa kile ambacho kwa, yani ilikuwa lugha ya picha kwa utoaji wa Mungu. Yaani kila Mungu atatoa. Alimtoa Kristo kama kondoo, lakini si kwamba Kristo ni kondoo. Alimtoa kama kondoo, si kwamba yeye Kristo alikuwa ni kondoo.
Kondoo.
Hapo nyuma tulikuwa hata waamini sio kondoo, lakini ni lugha ya picha. Kondoo ni lugha ya picha kuelezea nini? Watu ambao wanaamini Injili. Nakumbuka kitambo ilikuwa umeshaiona mahali Biblia inayo inasema Wanafunzi walitumwa waenda wamfungue mwanapunda. Unaenda unasema ha, kichwa cha ujumbe wa leo ni kufunguliwa. Siku yako ya kufunguliwa imefika. Leo wewe ni mwanapunda. Watu wengi nimetoka mbali, nimehubiri mambo toka mbali, sijatoka hapa karibu. Alafu unaambia watu leo wewe ni punda. Alafu shida naanza kucheka kwanza. Unajua kwa sababu nimewaita watu nini? Punda. Alafu hakuna mtu atateta. Hata pastor akiwa miongoni nimemuita punda. Alafu jamaa wamenyamaza. Wewe ni punda na wakati wa kufunguliwa kwako ama saa ya kufunguliwa kwako imefika. Mimi kwa nahubiri wewe. Yesu anatoa watu mbali. Nilikuwa nikihubiri by the way. Nilikuwa nahubiri. Ya, Yesu atafanya. Wewe ni punda. Ni wakati wa kufunguliwa kwako. Ni wakati wa kumwona Mungu. Ni wakati. Oh, ni siku yako imefika. Ni wakati wa kutoka katika hiyo minyororo. Nilikuwa nachukua kama masaa 3 jua sijapumua. Nini? Dakika 3 sijapumua mfululizo. Unajua sasa unasikiaje? Yeah! Yeah! Preach the gospel. Naona sadaka zinaletwa kwenye pulpit zinatupwa hapo. Yeah! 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 Yes, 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 yes. Yes, lazima nifunguliwe. Ya, naona pesa zako zinakuja. Umehangaika miaka mingi, umekuwa una kazi, vitu vyako vimeshikiliwa, kazi yako ilikuwa imeshikiliwa, ndoa yako ilikuwa imeshikiliwa. Yesu ametumana leo, punda lazima achiliwe, lazima punda afunguliwe, lazima punda muone Mungu, lazima punda muone Mungu. Usionange nikifundisha pole pole hapa ukafikiria bwana tulikuwa tunaachilia hiyo haya mambo mpaka unasikia jasho. Jasho lilikuwa linakutoka hivi, hata una yani umeshaona hata una muda wa kuchukua kitambaa uchipangusa hivi. Umeloa huku kote maji. Ukimaliza huku umeloa. Kumbe unahubiri nothing. Unahubiri mwili badala kuhubiri habari za roho. Yaani ulikuwa ukiingia hapo unaanza kichwa cha ujumbe ni mfungue punda. Watu wa Mungu tusome. Wanasoma. Watu wa Mungu, Yesu ni mwaminifu. Unaanzanga pole pole, alafu unashika moto, unashika moto. Only 30 minutes. Wanakuambia ulikuwa ukitoka hapo, yaani umehubiri umechoka. Unatumia nguvu bana. Kumbe unatumia nguvu hewani. Unapika vita hewani. Wacha punda kufunguliwa. Nyinyi wacheni maji nyinyi bwana. Wacha ifike sasa ni masaa kumfungua punda sasa. Nasema watu wakuje mbele. Sokeni mbele wote. Sasa hiyo jioni niko na maji ya tasani. Jeni mbele wote. Leo ni wakati wa punda na nimekutayarisha moyo mpaka umejua wewe ni punda unataka kufunguliwa leo. Vifungo vya ndoa, vifungo vya kutooleka, sijui nini, magonjwa. We. Alafu niseme tutahesabu tu 1, 2, 3 mpaka 7. So nikisema 1 unasema Jesus. 2 Jesus. Hizo vitu zingekuwa kama nitakuja kusifanikiwa nikaonyesha mnaweza cheka sana. Unaona kitambo ifike 7. Najua kanisa sasa hiyo limejaa watu, si mnyi mashahidi. Limejaa watu karibu 100 hivi. Mara ya 7 na mwaka maji hivi. Ulikuwa unaona tu kimpo. Kiti kilikuwa kinaruka juu kimevunjika ujue. Ujue ukiangukia hii kiti ni plastiki inaruka. Unaona mguu imeruka huko. Na sikivunjika ndio nasikia raha. Nikitoka hapo unasikia nakwambia ibada imekuwa moto. Ni ma congratulations tu utakuja kupewa bwana. Nakwambia ibada leo. Ai ai ai.
Nzuri sana.
Ni sasa nimeolowesha watu na maji. Nimewaosha wewe.
Unajua hata walipoenda kufungua huyo mwanapunda, Aliambiwa hata mwenyewe akauliza, mwambie Yesu anahitaji.
Yeah.
So naweza kuandaa watu.
Ni command. Yesu akisema hakuna wa kupinga. Tumetoka mbali my friend. Tunamshukuru Yesu kwa ajili kwa kila ambacho amefanya ndani yetu. Haleluya.
Nakumbuka nimeifundisha kuhusu ile vazi, ile kugusa pindo la vazi la Yesu kutoka dhambi.
Unajua kuna vifungu tu kwa Biblia ukifundisha lazima watu wataanguka. Kumfungua Lazaro. John chapter 11. Wewe kufunguliwa sanda. Wanaambiwa vile wewe ni kipofu. Oh, ulikuwa uoni. Ukijaribu kushika pesa asifanikiwi. Yaani unashika pesa zinapotea tu. Leo sanda zitakutoka. Matthew. Walikuwa ukisikia tu simameni sasa njooni mbele. Watu walikuwa werevu, wakishaniona tu ni viti, unaona wanaanza kukusanya maisha, wanakusanya viti ili waweke kwa kona, kwa maana wanajua hapa viti ni hasara. Kumbe nilikuja kugundua mchungaji ndio mchungaji alikuwa anaumia kwa sababu ya viti vinavunjika. Maana mimi ni shahidi, kwa sababu hapa hata kiti kimoja kikivunjika lazima mchungaji ataumia, si ni kweli? Ataumia. Kumbe mimi huku nashangilia moyoni, huku mchungaji anaumia viti, hasara. Mungu ametembea, alikuwa anasema Mungu ametembea, lakini viti. Unajua viti viwili kuvunjika, hiyo ni hasara ngapi wewe? Nani ataleta viti zingine viwili hapo? Sasa kulikuwa na vitu bwana we.
Na ujue zaidi ya yote, hata ukipewa pesa hizo za congratulations hautanunua hizo viti.
Pesa congratulation ni mfukoni wewe. Hiyo si sadaka, ni mfukoni wewe. Hiyo si ya pastors, umepea mhubiri mwenye umehubiri.
Tenda kazi anastahili posho lake.
Mfuko. Tenda kazi anastahili posho lake. Ja, nataka tumalizie kwa sababu tulianza late na muda umetukimbisha sana. Next Sunday tukuje mapema, tuanze mapema. Ndio tumalizie hii topic bana. Kuna mambo mengine huku mbele sijataka kuiachia mahali. Psalms 51:2 alafu utasoma 5. Nielezee kitu kidogo hapa.
Zaburi ya 51 mstari wa 2. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
So Daudi anaita uovu wake ambaye ni dhambi zake, si ni kweli? So hajasema za Adamu, tafadhali. Hasemi uovu wa Adamu, anasema wake. Alafu na verse 5.
Mstari wa 5, tazama mimi niliumbwa katika hali ya dhambi. Sorry, katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
So number 2 amesema 51:2 Psalms, amesema dhambi zake. Mstari wa 5 anaposema mama yake alimchukua, yani alichukua mimba hatiani, amesemaje mamangu?
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Anaposema mamangu alinichukua mimba hatiani, hamaanishi kwamba alizaliwa na uovu ndani yake, hapana. Hapa Daudi ametaja mama yake peke yake. Ametaja mama yake peke yake. Mama alinichukua mimba hatiani. So hana maana, yani anasema mama yangu, ametaja mama. So hana maana kwamba amesaliwa na uovu ndani yake. So kama ni kweli mtu anarithi dhambi toka kwa wazazi, basi Daudi angefanya nini? Angetaja hata baba, si ni kweli? Si angetaja hata baba, kwa sababu si hata baba anahusika. Baba anahusika. Hawezi taja mama aje baba. So hapa Daudi anaongelea kitu kingine tofauti. Number 5, Daudi anaongelea kitu kingine tofauti na sio dhambi ya kurithi. Sio dhambi ya kurithi. So Daudi alikuwa anaongea habari ya kusaliwa kwake. Hiyo number 5, verse 5, Daudi alikuwa anazungumza habari ya kusaliwa kwake. Yaani kulikuwa na changamoto katika siku ya kusaliwa kwake. Kulikuwa na changamoto katika siku ya kusaliwa kwa nani? Kwa Daudi.
Daudi alikuwa anaongelea.
Daudi Tumesema Tauti alikuwa anaongelea kitu kingine tofauti na sio dhambi ya kurithi. Sio dhambi ya kurithi. Tauti alikuwa anaongea habari ya kusaliwa kwake. Yaani kulikuwa na changamoto katika siku ya kusaliwa kwake. Kulikuwa na changamoto. Si ni kama Yabesi, sijui Yabesi. Mpaka leo watu wanaombanga maombi ya Yabesi. Yabesi pia alisaliwa katika hali ya uchungu, shida na mambo kama hayo. Wanatheolojia wanasema kwamba mama ya Tauti alipokuwa anamzaa Tauti walikuwa hawako pamoja na baba yake Tauti. Yaani mambo haya yanatokana na huo mstari wa 5 anaposema mimba yake mama alichukua mimba katika hatiani, sijui. Wanatheolojia wanasema kwamba wakati Tauti anasaliwa huyu mama yake hawakuwa pamoja, hawakuwa wanaishi pamoja na baba, hawakuwa wanaishi pamoja na baba yake Tauti. So walikuwa wametengana, walikuwa wametengana, walikuwa wametengana. Hivyo Tauti aliposaliwa kulikuwa na changamoto ya mkanganyiko baina ya baba na mama yake. Kulikuwa na mkanganyiko baina ya baba na baina ya mama na baba yake. So kulikuwa na changamoto kama huyu mtoto ni wa kwangu ama sio wa kwangu. Ni wa kwangu ama sio wa kwangu. Mfano, ona Melissa, miliona bwana na mke wake. Tuseme hivi, na nielewa, umekosana na mke wako. So usiku wa kuamkia leo, napeana tu mfano, mlichuana. Unajua si kwamba mama na baba wakikosana hawezi juana. Baba unajua kichwa tu kikirukaruka, baba wewe unaelewa tu baba unaelewa mwanaume anaweza lazimisha mama. Unanielewa? Yaani huko umemaliza siku mbili tatu hamuongei, lakini mzee kwa sababu amecha